الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم صلاة الله وسلامه على سيدنا رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم ابن عبد الله وعلى آله وصحابته إلى يوم لقاء الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن حبيبنا وعظيمنا وقدوتنا ومصطفانا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، سيد الخلق وقدوة الأمة وشفيع الناس عند لقاء الله. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، يا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. يقول رب العزة والجلال بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. Awali na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu katika jambo bora kabisa la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Turudi katika line, turudi katika mstari anaoridhia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kukosea ndiyo wanadamu, lakini kukosea kwako kusikukatishe tamaa ukashindwa kurudi katika mstari anaoridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Tumche Mungu. Ucha Mungu ndiyo fahari ya mwanadamu. Ucha Mungu ndiyo ufunguo wa maisha ya mwanadamu, dunia yake na akhira yake. Ucha Mungu ndiyo heshima ya mwanadamu katika mzunguko wa maisha yake. Na ndiyo maana Qur'ani iliandika maneno ambayo yalistahiki tuyakopi maneno yale kwa wino wa dhahabu. Allah aliposema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, yeyote atakayejirekebisha na kumchaya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamjalia faraja, matokeo mazuri, ufumbuzi katika kila aina ya mazonge yanayomkabili katika maisha yake ya dunia. Wabitali si hilo tu, bali atamruzuku kupitia nyanja asizotaraji. Rejea Ijumaa iliyopita khutba yetu, usihangaike kufuatilia maisha ya watu, ni umaskini wa fikra huo. Hebu pambana kuyakagua na kufuatilia maisha yako. Ilikuwa ni A ambayo ndani yake sasa kuna doti zinakuja, na doti ya kwanza ndiyo hii leo. Katika jumla ya mambo ya kushughulikia maisha yako ni kujitathmini katika kipindi cha maisha yako. Ulikuwaje na leo upoje? Wadhani baada ya leo hivyo ulivyo unakwenda kuwaje? Ebu yatathmini maisha yako. Una mengi ya kuyafanya katika maisha yako. Achilia mbali kuhangaika na mambo ya watu. Ni umaskini wa fikra. Una mengi wa umejisahau katika maisha yako, likiwemo suala la kujitathmini ulikotoka, ulipo sasa, unakokwenda na nini hatima ya maisha yako ya dunia.
Baada ya hapo unakwenda kuwa nani katika mwanzo na mwisho wa maisha ya akhira. Mungu alimtaka mwanadamu awe na tabia hii ya fikra na kutathmini. Alimletea somo kubwa mwanadamu katika Qur'ani ili aweze kutafakari, pengine ataamka. Kwa bahati mbaya mwanadamu pamoja na somo lile aliliona la kawaida akapuzilia kwa mbali. Afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat wa ila as-samai kaifa rufi'at wa ila al-jibali kaifa nusibat wa ila al-ardi kaifa sutihat fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alayhim bimusaitir. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza na wanadamu kabla hajajitazama asika alamul kauni, afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat. Wachukue somo pale. Wanadamu hivi hawamtazami ngamia kwa macho ya fikra, sio kwa macho vitobo. Allah hataki tumtazame tumsome ngamia kwa macho haya ya vitobo. Allah anataka tumsome ngamia ili tuweze kupata kitu katika maisha yetu. Anataka tumsome ngamia, tumtazame ngamia kwa macho ya akili na macho ya nyoyo. Afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, hivi hawamtazami kwa fikra ngamia ni namna gani ameumbwa? Aweza kunywa maji leo akanya kesho kutwa siku 3 4 5 zijazo. Ngamia wewe unaweza? Ngamia anaweza akala leo akakaa siku 4 ajala, wewe unaweza? Afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat. Ukishamsoma ngamia, hama, iltafit ila samaa, elekea sasa itazame mbingu. Wa ila samai kaifa rufiat. Unachotakiwa ni somo la fikra. Ukiweza hilo, ukifanikiwa hilo, amini lazima utaweza kuishi kwa fikra na kutathmini maisha yako. Wa ila samai kaifa rufiat. Wanadamu je, hawaitazami mbingu namna gani ilivyosimamishwa? Utaiona mbingu haina nguzo iliyoshikilia kama ilivyoshikilia paa la msikiti wetu, nguzo zilizoshikilia mbingu kama nguzo zilizoshikilia mapaa ya nyumba zetu. Allah anataka tuchukue kitu pale katika uumbwaji na muonekano wa mbingu. Wa ila samai kaifa rufiat. Hawatazami, hawasomi kitu, hawachukui kitu kwenye mbingu namna gani ilivyosimamishwa na kupandishwa. Ukishakagua ukatoka na kitu. Nukta ya tatu, wa ila aljibali kaifa sutihat kaifa nusibat. Hivi pia hawaitazami mlima ule mkubwa kuliko mwingine, ule wa wastani, ule mdogo, ule mpana, ule mrefu, ule una korongo, ule. Tazameni milima, ndio utaenda kumwona Mwenyezi Mungu, tafakuri. Alafu mwisho akamaliza kwenye tandiko lako unaloishi, wa ila al-ardi kaifa sutihat. Na hivi hawatazami, hawakagui ardhi namna gani ardhi ilitandikwa mpaka leo wanatembea. Huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi wa ilayhi nushur. Yeye Allah ndiye ambaye aliifanya ardhi kwenu kuwa tiifu. Ukitaka ardhi unaichimba choo, unachimba kisima, unachimba karo, unajenga nyumba, unajenga kibanda cha mashetani. Ardhi Allah kaifanya kuwa tiifu kwa wanadamu. Unachimba shimo, ardhi kwambia unataka kufanya nini? Ardhi haikukemea, haikuulizi, wewe fanya unachotaka. Mungu aliifanya ardhi kuwa tiifu kwa ajili yetu ili tuchukue somo. Wa ila al-ardi kaifa sutihat. Kwa somo hili kama watasafirisha vyema akili zao, anamwagiza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, washasoma, washakagua, washatazama, wametoka na majibu. Fadhakir innama anta mudhakkir. Sasa Toa somo sasa, wakumbushe adhama, utukufu wa Mola wao, wakumbushe nguvu za Mola wao, wakumbushe usimamizi wa Mola wao kwao, wakumbushe wapate kujua. Fadhakir innama anta, lakini usiwalazimishe. Innama anta mudhakkirun, hakika si vingine, wewe kazi yako ni kutoa darsa, wewe kazi yako ni kutoa, usiwalazimishe, kama ilivyokuja katika surati Al-Kahfi, waqulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuha bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa. Waambie watu wako Muhammad, ukweli wa kweli upo kwa Mola wenu. Anayetaka akubaliane na Uislamu na ashike mafundisho, anayejitia fedhuli aachane na Uislamu aishi anavyotaka. Lakini waambie hiyo sio hiari mtu ateue kukaa anavyotaka, kwa maana ndivyo alivyopanga Mungu. Mungu anataka nyote mkae katika mstari na muushike Uislamu. Sasa inna a'tadna lidhalimina nara, wakipinga wajue tumewaandalia madhalimu washirikina wote moto mkali kabisa. Ndugu zangu katika imani, hebu tuishi tukitafakari maisha yetu. Wewe ulikuwa ni janin, ulikuwa ni janin, kitoto kidogo katika tumbo la mamio. Lakini kabla hapo kunta maan sakhinan laziqan, ulikuwa ni maji mazito mazito yenye utelezi, si lolote si chochote, maji ambayo kama ungeyaweka katika kiganja cha mkono mtu akwambie yarambe, pengine usingeramba. Lakini yale ndiyo wewe ambaye leo unabeba gunia la kilo 200 double cabin, lakini unajitia fedhuli. Umejitafakari ulikuwaje? Alam nakhluqukum min ma'in mahid. Mungu anasema hatukukuumbeni kwa maji dhalili, maji si lolote si chochote. Faj'alnahu fi qararin makin, kisha Allah anasema maji yale tukayaweka katika udhibiti, katika chupa maalumu iliyotengenezwa kwa udhibiti, haitoi pumzi, ukawekwa mule mpaka ukaja kuwa nyama, ukaja kuwa sijui nini, ukatiwa mpaka sura. Leo umekuja unatamba mtaani, watu hawalali usiku kisa wewe, watu hawafanyi yao kisa wewe. Wewe ndiye yule uliyekuwa maji, uliyekuwa uchafu. Hebu yatathmini maisha yako. Ukazaliwa na mamio, ukitaka kitu unalia, ukiwa unaumwa unalia, ukitaka kulala unalia, kila unachokitaka alama yako ilikuwa ya aina moja ya kulia. Leo umekuja unasema nataka wali, nataka ugali, nataka chipsi, nataka soda. Umejikagua ulikotoka. Baada ya hayo yote Mungu kukufanyia, je, umeamua kuwaje? Mungu kashakufanyia hayo. Kama Mungu wewe angekuumba hiyo mikono miwili ipo mgongoni ingekuwaje? Kama Mungu angekuumba ahsani taqwimin. Hebu yatathmini maisha yako min alifin ila ya, ili ujue namna gani natakiwa niishi katika dunia. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum ma fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وادعوه وأنتم موقنون بالإجابة. أحمدك يا ذا الفضل والإحسان، يا ذا المن والأمان، يا ذا القدس والسبحان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الجلال والإكرام، وأشهد أن حبيبنا وعظيمنا وقدوتنا ومصطفانا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله سيد ولد عدنان وآله وصحبه إلى القيام. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل مرة ثانية، حيث قال مولاكم ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. Kwa mara ya pili nawahusia tena ndugu zangu katika imani, kama ambavyo najihusia mimi binafsi katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tujirekebishe katika mifumo ya maisha yetu. Allah ametoa tangazo ndani wa Qur'an, yeyote yule atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamjalia wepesi wepesi katika mambo yake. Kumbe huu ugumu ugumu wa mambo unatokana sisi hatujakaa mkao wa sawa. Allah anasema atakayekuwa tayari kumcha Allah akajirekebisha, Allah atamjalia mambo yake kwenda kwa wepesi wepesi. Mwanadamu amekuwa mwoga mpaka kwenye kivuli chake. Mwanadamu amekuwa mwoga mpaka kwenye mambo ambayo kwa akili salama haikutosha awe mwoga. Hajiamini hata kwenye jambo lake. Mara moja nilisema, narudia. Inafika wakati mtu leo anapanda kwenye daladala, anakuja mtu anamkanyaga mguuni, hata kumwambia unaniumiza hawezi. Anabaki anacheza cheza tu pale alipokaa. Anashindwa kumsukuma mguu, lakini hata kumwambia ninaumia hawezi, kwa sababu hatujiamini. Na hapo tulifika kwa sababu ya uchache wa imani. Laiti tungekuwa na imani madhubuti, pale pa yes ungesema yes, na pale pa no ungesema no. Mtu anahama nyumba kwa sababu ya vyura. Kaona vyura watatu kwenye chumba chake, siwezi kukaa nyumba hii. Chura. Laiti chura Mungu angemuumba na ukubwa wa mbuzi ingekuwaje? Imani hakuna na hatujui nini cha kufanya. 28 tunafunga khutba yetu. Aya nambari 28 ya sura ya pili, Surati al-Baqara. Istifhaman litawbikhi wat-taqri'i wal-inkar, kaifa takfuruna billah wa kuntum amwata fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Majibu ya suali la ukali. Allah anakaripa kwetu, anatushambulia, anatupiga kwa ufedhuli tuliokuwa nao. Hana maana anahitaji mtu alete majibu. Anachohitaji kwenye suala hili, mara moja jirekebishe. Wewe uliyekuwa jeuri leo kwa sababu umepata duka, ushasahau na wewe ulikuwa unasaga rumba. Leo kwa duka tu umekuwa fedhuli kwa Mungu wako, umekuwa fedhuli kwa binadamu wenzako. Lakini na yule mwanamke ambaye leo kabadilika kawa fedhuli kwa Mungu wake, kawa fedhuli kwa mumewe na familia yake, amesahau juzi na jana alikuwa hana ndoa, alikuwa anadanga tu mtaani. Leo kapata ndoa, anashindwa kumshukuru Mungu, anaichezea ndoa. Na wewe mwanamume ambaye juzi na jana yatathmini maisha yako, hukuwa na mke, leo umempata mwanamke anakupenda, Anakuthamini, anakujali, wamtelekeza, wamnyanyasa, wamsimanga kwa sababu ya wali wa pishori uliyemnunulia, kwa sababu ya chipsi kuku aliyekula mwezi wa jana, au kwa sababu ya simu ya smart uliyemnunulia, ndiyo unamsimanga. Anajitolea mapenzi yake kwako, humthamini, humjali. Wewe ulitembea mitaani unataka ubunge, ulitembea kwa shingo upande kuwaomba watu kwa nidhamu na adabu. Mungu kaitika kilio chako, watu wamekuchagua. Leo unajitia fedhuli, hukumbuki jimbo lako, watu wako nini wanataka. Ushasahau ulikuja kuomba, unaamini umepata kwa pesa zako. Kwani wangapi wana pesa wanataka wanavyovitaka lakini hawavipati? Unaamini pesa ndiyo kila kitu? 28 Bakara, kaifa takfuruna billah. Safiri na aya hii, wal ibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab. Imekuwaje hivi? Ni kwa kipi hasa ninyi mwamkufuru Mola wenu? Wa kuntum amwata, hali ya kuwa hamkuwepo kamwe katika dunia, hamkuwepo. Leo wewe wajitazama, ukijitazama katika kioo unajiona bonge la tola, ukijitazama katika kioo unajiona bonge la mnene, bonge la handsome. Na kama mwanadada unajiona beautiful girl, wewe ndiyo wewe, waweza kujibinua binua vidole. Wangapi wazuri warembo wapo katika dunia hawana waume? Unadhani ndoa ni ishara kwamba wewe ni mzuri? Kuna wazuri wangapi hawana ndoa? Kuwa na adabu na ndoa yako, kuwa na adabu na Mungu wako, kuwa na adabu na watu wenzako. Kaifa takfuruna billah. Ebu jitathmini wewe, una muda wa kutathmini maisha yako badala ya kuhangaika na maisha ya watu. Umaskini wa akili huo, unaacha kushughulikia maisha yako, unashughulika na maisha ya wengine. Huo ni umaskini wa fikra. Kaifa takfuruna billah wa kuntum amwatan, kwa fadhila zake ninyi hamkuwapo katika dunia, Allah akawaleta fa ahyakum. Lakini muda wa kuwa mupo tambueni kama walivyoondoka watu wengine. Thumma yumitukum, kisha baada ya muda mtaishi kila mmoja na muda wake, lakini mujue kisha baada ya hapo mutakufa. Allah atawaondoa katika dunia. Na wala usije ukadhani upo duniani milele, ukadanganyika na biashara zako, ukadanganyika na cheo chako, mie mwenyekiti, mie mbunge, mie ustadhi, mie shehe, mie imamu, mie babu. Kila mmoja aangalie, hata ukiwa shehe utakufa. Mungu hatokuacha kwa sababu ya ushehe wako. Mungu hatokuacha kwa sababu ya uimamu wako. Mungu hatokuacha kwa sababu wewe umehifadhi Qur'ani. Hata ungekuwa rais. Wangapi marais katika dunia wameondoka? Tena marais wengine ni wale ambao idha qalu qalu aqwaluhum nafidha, wakisema wamesema, wanachokisema kinaheshimika. Wapo hao katika dunia walikuwepo na wameondoka. Who are you? We nani? Kaa yakague maisha yako. Mungu kakujalia una akili timamu, unamkosoa Mungu, unamwambia Mungu, we Mungu hauko barabara, mimi sikutakiwa kuwa hivi, mimi nitakiwa niwe chizi. Maanake hivyo una akili timamu, ukienda kulewa maanake unamwambia Mungu wewe umekosea, mimi nitakiwa niwe chizi. Unaenda kuzifyatua akili, Mungu mimi nilitakiwa hivi. Hiyo ndio shukurani yako kwa Mungu, kukupa neema ya akili. Wewe unaamua kwenda kuzivuruga akili zako kabla hujawakosea wanadamu wenzako, lakini kwanza unajikosea wewe mwenyewe na kumkosea Mola wako. Unalijua hilo? Hilo walijua. Ya subhana, mwanao kakukosea, unamkosea radhi, sikutaki tena. Kuanzia ya mwanao makosa matatu manne matano, hebu jiulize kwanza, wewe umemkosea Mungu mangapi? Na Mungu angekukosea radhi akwambia hakutaki tena kwenye dunia yake, ondoka, ungeenda wapi ambako sio dunia ya Mungu?
Wewe unamkoroga Mungu kila kukicha, unamuudhi Mungu kila kukicha. Leo unamkosea radhi kabisa, sikutaki tena, kuanzia leo sio mwanangu, etika kukosea. Na Mungu naye akukosea radhi. Pengine una watoto 9, hakuna hata mmoja uli mama yake uliyemuoa, watoto wote magoli ya mkono. Wewe unaona sawa sawa? Pengine mwanga, mtaa mzima hauna amani kwa sababu yako wewe. Mungu akukosea radhi? Pengine huna adabu kwa wakubwa, Mungu akukosea radhi? Pengine huna huruma kwa wadogo, Mungu akukosea radhi? Pengine huwahurumii maskini, Mungu akukosea radhi? Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turjaun. Hii ni neema Mungu kakuleteni na ninyi mupo munatajwa. Leo hii hamkuwepo. Hal ata ala linsani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Mungu anasema kwa hakika zilipita karne nyingi sana katika dunia dhidi ya mwanadamu, hakuwa chochote chenye kutajwa. Kabla ya kuumbwa mwanadamu dunia ilikuwepo na wewe hukuwepo. Hakuna aliyekuwa anajua kuna kitu kinaitwa mwanadamu. Sio mimi, sio wewe, sio baba yetu, sio babu yetu, wala sio Adamu. Zimepita karne, kuna malaika na majini, baadaye ndio unaletwa wewe. Wa idh qulna lilmalaika inni ja'ilun fil ardi khalifa, ndio unakuja fedhuli wewe. Tena hata hivyo malaika hawakukutaka, walimwambia Mungu, huyo Mungu usilete. Walikubania, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Mungu unamletaje mtu ambaye atakuwa na rostoki, atakuwa anafanya ufisadi, tapeli, mwizi, mkabaji na kadhalika, lakini watakuwa wakiuana uana tu, wanamwaga damu ovyo. Usimlete, kama kukuabudu Mungu si tunatosha, usilete kitu kinachoitwa mtu. Mungu akaleta umungu wake akasema, inni a'lamu ma la, mimi naleta mtu. Mtu wenyewe ndio wewe, mtu wenyewe ndio wewe. Una mengi ya kufanya kuhusu wewe binafsi, una mengi ya kufanya kuhusu familia yako, una mengi ya kufanya kuhusu wazazi wako, una mengi ya kufanya kuhusu akhira yako. Unaacha, unahangaika na mambo ya watu. Hapana, tubadilikeni wanadamu, turudi katika mstari. Wewe uliyekuwa na kazi yoyote uliyokuwa nayo, muheshimu Mwenyezi Mungu na mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukupa kazi. Kuna watu wamesoma kama wewe au zaidi ya wewe hawajapata kazi, wapo mtaani. Usije ukadhani umepata kazi kwa sababu ya elimu yako. Kuna watu wana madigrii mitaani hawana kazi. Wewe kama ulikwenda katika jeshi kwa sababu ulikuwa ni mtu wa ngumi, kuna watu wanajua ngumi kuliko wewe, hawana kazi. Wewe kwa sababu umeteuliwa mrefu, hauna tatuu mwilini, kuna warefu tena vibonge hawana tatuu wala mkwaruzo, kazi hawana. Usisumbue watu kwa sababu ya utrafiki wako barabarani. Hebu mkanda, mbona umechunika kidogo? Mbona gari nzima uko peke yako? Tairi katakona, washa taa. Saa 5 ya mchana ni washe taa. Yaani huyo ndio trafiki anajiona na akili timamu, yaani kajipanga kabisa kuja kudhulumu watu. Unataka taa, kwani nimekwambia natembea usiku? Haina taa, natembea mchana tu, haramu. Lakini hiyo yote ni kumkufuru Mungu na kunyanyasa viumbe wa Mungu. Na wallahi, wallahi mtakwenda kumjibu Mungu siku ya Kiyama nafasi zenu kwa kuzitumia vibaya. Nafunga khutba kwenye aya hiyo na kanabisa kipande kidogo cha Bwana Mtume akiwazungumza ninyi au sisi wenye vyeo ambao tunatumia vibaya. Mtume aliwataja sinfani min ahli nnari lam arahuma qaumun ma'ahum siyatun ka'adhnabi albaqara yadribuna biha an-nasa wa nisaa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka'asnimati al-bukhti al-ma'ila. Huko si niko kutaka kipengele cha kwanza. Mtume anasema kuna watu sampuli mbili, msiwe na wasiwasi, mkiwaona hao jueni hao watu wa motoni, hawatoki jino moja, watu wa motoni hao. Kundi la kwanza, na ndiyo mada yangu na kwenda kukaa chini, alisema qaumun ma'ahum siyatun ka'adhnabil baqara yadribuna biha an-nasa. Yatathmini maisha yako, unahangaika na watu.
Kuna watu watakuwa na bakora kama mikia ya ng'ombe, bakora zisizokatika, kazi yao kuwapigia watu. Hii ni kinaya, hili ni fumbo. Maana yake nini? Mtume anasema kuna watu watakuwa na vyeo, watatumia vibaya vyeo vyao, watanyanyasa watu kwa sababu ya vyeo vyao. Mtu anakuja kutaka suluhu na mkewe, ndio unatongoza mkewe. Mnanyanyasa watu kwa vyeo vyenu, mnatesa watu kwa vyeo vyenu. Hebu yatathmini maisha yako, uanze maisha mapya. Ala wasallu ala habibillahi Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, haythu qala maulakum inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن أول من استحق من بعد الخلافة بالتحقيق، خصوصا منهم ذي العصر العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعن حليف المحراب الناطق بالصواب أبي حفص سيدنا عمر بن الخطاب، وعمن استحيت منه ملائكة الرحمن جامع سور القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعن أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وارض اللهم عن الستة الباقية من العشرة المبشرين بالجنة رضوان الله تعالى عنا وعنهم أجمعين. اللهم ربنا اغفر لنا وارحمنا وتجاوز عما كان منا، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. اللهم ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مسافرا إلا وصلته ولا أوصلته، ولا ذاهبا إلا رددته، ولا خاصما إلا أصلحته، ولا ساحرا إلا أهلكته، ولا سحرا إلا بطلته، ولا عدوا إلا قهرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا بها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أولى وأهم وأجل وأتم وأكبر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.